Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hii video ya Kajala Masanja pamoja na Paula, ambapo Paula bwana akionekana akimnyali mama yake, na huu ni mwendelezo wa ile video ya juzi ambayo Juma Lokole bwana aliweza kuiposti akiwataka Harmonize na Kajala Masanja wamalize tofauti zao na wawe safi. Sasa baada ya lile tukio kwa limetokea la Harmonize kumkumbatia Kajala, Paula bwana alimnyali sana mama yake, alimzodoa akakunguta mpaka na mikono, kitu ambacho watu wengi hawajapenda. CARRYMASTORY bwana naye amekuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wametia neno hapa, ameposti hii video na kuja na kusema oneni Paula anavomnyari mama yake, wambea na nyie mmezidi jamani, kwani kamnyali vipi? Mbona mimi sijaona? Ila Kajala Masanja anamheshimu sana Paula, ndio maana anajiepusha sana kufanya ujinga mbele yake kwa sasa. Yakasa kwamba ndo shida kufanya mtoto wako awe kama shoga yako, kila sehemu upo naye. Mtoto mjeuri huyo, mbinafsi sana. Mtoto anamuonea wivu mama yake kwamba watu wakigombana wasisalimiane. Mama kwamba mama angemsukuma Harmonize, anasema kwamba mama angemsukuma Harmonize mbele za watu ingeleta picha gani? Mtoto kwamba mtoto anamnyoshea na mikono mama yake, manake na kugawa. Paula tumpe muda tu, mapenzi hayaingiliwi, kukosea kupo, ila sio kumfanyia hivyo mama yako tena mbele za watu. Inaleta picha gani hiyo? Kama roho mbaya, kana roho mbaya sana kaka toto, na sijui kana shida gani. Yakasa pia kwamba wapi kamnyari jamani, aliyeona anioneshe. Kwa sababu kwamba na mikono kakunguta like wewe umeshindikana, hujielewi, nimekuchoka. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala anaishi kama yeye ndio mtoto alafu Paula ndio mama. Mtoto anipangii maisha hata siku moja se. Kamlea kipumbavu sana. Maskini Kajala uhuru wake kashikiwa na mwanae. Paula usimfanyie hivyo mama yako. Yakasa pia kwamba ise nimelia sana. Hapana ise, hakupaswa kumfanyia hivyo mama yake. Mama ni mama tu, hata kama anakosea. Yeye akikosea mama yake kwamba yeye akikosea mama yake angemkumbatia tena kwa upendo. Paula anakosea. Ujinga ni kumfanya mtoto aone anaweza kufanya maamuzi juu ya mzazi wake. Hakuna mama wala mtoto anayependa mama yake achezewe kwenye mahusiano. Alichokifanya Paula anaweza kusema kuwa mimi ni sahihi kabisa. Kwa mama kwamba kwa maana amechukizwa na hicho kitendo, ila amekosea kumfanyia mama yake hivyo katika mazingira hayo, sio rafiki. So nawaelewa wote, ila mimi kama mzazi nimejikuta namuonea huruma Kajala. Yaani Paula hapo angetakiwa hug asimuoneshe hivyo, alafu angezungumza nyumbani. So ndo hivyo.